Lakini Amber Rutty unamuonaje?
Amber Rutty ni mwanamke tu wa kawaida, yuko normal tu, si unajua.
Kwa hiyo pale mambo mengine fresh normal pia.
Hakuna yani kama nilivyokuambia kwamba
PTV Tanzania.
Ya PTV Tanzania, Ngovi Don kwenye mic, na leo kama unavyoona, oi Seco, inakuwaje mzee?
Dua kaka.
Fresh fresh.
Fresh kabisa, Mungu ana bless.
Ah, okay, wewe ni msanii mpya kwenye mziki wa game ya Bongo Flava Tanzania.
Yes, mimi ni msanii mpya ambaye coming artist ambaye inashikiliwa na Mzee Abduli au almaarufu kwa jina la Baba Diamond au Babu Tifa.
Hebu kwanza tupe kwanza historia yako mpaka kuweza kufika hapo kwenye mziki. Wewe ulianzia wapi kuimba ili mradi watu waweze kuelewa zaidi?
Yeah. Bwana, mimi nimeanzia shule, niko kama form 2 hivi. Ya kwanza mimi ni mkazi wa Morogoro. Ni mkazi wa Morogoro vijijini, yani mimi natokea kijiji fulani kinaitwa Mvumi ya wilaya ya Kilosa huko ndani ndani huko mzee baba, si unajua. Lakini katika harakati za kutafuta ndo tunajichanganya town kama hivi, tunaonekana kama tumezaliwa Masaki mzee.
Kwa hiyo mtoto wa Bush anakuja kusumbua mjini.
Ah, hiyo sinaelekea. Kuna kauli wanasema si jogoo wa shamba wiki mjini, ila mimi ni jogoo wa shamba ambaye nawika mjini.
Anawika mjini. Sasa Seco, tunajua kuwa ni mwanamuziki ambaye upo katika studio ya Baba Diamond, yani msanii ambaye unamilikiwa na Mzee Abdul.
Yes.
Unaweza ukanipa kitu fulani hapa mbele, ilikuwaje mpaka ukaweza kukutana na Mzee Abdul? Na Mzee Abdul tunajua kuwa yeye hajawahi kuingia kwenye tasnia za mziki, yani kummanage msanii. Ndio sasa hivi tunaona yuko na wewe. Kuna kitu gani ambacho kilifanya mpaka Mzee Abdul kumshawishi akaamua kudeal na wewe?
Da, unajua bwana kipaji. Unajua kipaji na mzee sijamshawishi mimi peke yangu, kiasi kwamba hata people walomzunguka, watu wa karibu akasema bwana huyu mtoto anaweza, hebu jaribu kumpushi. Si unajua ndo kama hivyo mzee ananisupport, namshukuru Mungu. Unajua mpaka mtu akaelewa talent yako ni kitu kimoja kikubwa sana. Umeona kuna watu wana talent nyingi sana hapa mjini, kuna watu wana mavipaji kibao, lakini kwamba Mungu kanikutanisha na mzee na kunielewa mimi ni dua zake na kudua zake tu Mwenyezi Mungu.
Wewe unaona kabisa Mzee Abdul ataweza kukushika vizuri ukafika pale unapohitaji?
Ya, nafika kwanza aliponitoa mpaka stage nilofikia, mpaka nyie mnafika stage mnakuja kunitafuta mimi mnanioji, ni kitu kikubwa. Wangapi wako mtaani wanatamani kupata interview kama hiyo wanakosa. Ya, kitu kikubwa na aliponitoa na stage nilofikia stage nyingine.
Na tunajua Mzee Abdul pia yeye aliingia hapa katikati, alionjesha watu kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava. Leo hii anakuja kumanage nyie. Wewe unahisi kitu gani kinaenda kutokea hapa?
Unajua unapoona kwamba labda kuna watu watakiwa nifanye nao kitu. Yaani sio mziki tu, hata mpira. Na mara kuna makocha. Kocha sometimes anatamanigi kucheza mpira. Umeona, lakini anaona nisicheze, ngoja ni wakochi watu ili wafike. So mzee labda alijaribu kuingia katika game ila akaona sahihi zaidi labda niwe na wanangu, ndo maana niko mimi, niko na mwanangu anaitwa Gumbo, umeona, ambaye ametushikilia.
Wewe kwenye mziki wa Bongo Flava kipaji kipo ama umeingia kwa ajili ya kutafuta watoto, yani mademu?
Kaka, mimi nimeingia lili.
Babu.
Hapana, mimi nafanya mziki maisha mzee baba. Sifanyi mziki kwa sababu ya mademu. Mademu kwanza wapo. Alafu kwanza ukishatusua, ukishatoboa ndo unachagua sasa kwamba mimi sasa hivi ni date na nani. Kwa sababu nikishasema eti kwamba ni force eti kwamba nitoke kwa sababu ya mademu. Mademu wameanza kunielewa mzee baba niko hivi mdogodogo, yani nawakamatia. Sasa mademu nije kuwashangaa eti kwa sababu nifanye mziki, kama mimi nafanya mziki maisha kaka.
Wewe ndoto yako ni kufika wapi katika tasnia ya sanaa Tanzania?
Bana mbali. Ukipanda lazima uvune. Na hakuna anayetarajia kuvuna mavuno madogo kaka. Lazima uvune, yani uvune kwamba hata ukisema nirudi uenjoy unavuna.
Tunaona wasanii wengi huwa wanapoingia kwenye mziki wa Bongo Flava huwa wanakuwa na ndoto nyingi sana, lakini baadaye muda unavyokwenda, baada ya kutoa ngoma moja, ngoma mbili, na kuwa zile ndoto zake zinakuwa zinapotea. Wewe utatengeneza kitu gani hapa mradi mambo yaweze kwenda fresh?
Kwanza ukishapata tobo, ukatoboa, cha msingi kwamba unachokipanda ukivune, ila unatakiwa ukiwaze kwamba hiki ninachokivuna atakuwa nije baadaye tena nikipande te. Kwa lazima ujimake bro.
Ili baadaye usije ukalia njaa tena kwamba superstar na kitu, na si unajua kuna kauli hivyo. Yeah, vitu kama hivyo kaka.
Kama tunavyojua madada zetu wa Kibongo huwa wanapomuona msanii tena hasa chipukizi anang'aa na shine. Wewe vipi hapo unapaunaje hapo, unaangaliaje?
Bwana, shobo kweli zipo kutokana tu stage nilofikia, yani kiasi kwamba sasa hivi napigiwa simu. Mimi nawaitaga vipochi manyoya, yani ni wanawake ambao wakishamuona mtu yuko katika level fulani wanashoboka, ushasoma. Yani napigiwa simu sometime mpaka inazima, ndio maana namiliki hata simu mbili, yani kwamba ikizima nitumie hiyo. Yeah, shobo zipo.
Kwa hiyo
Shobo zipo kaka.
sasa hivi nafasi ile ya kutoboa hujaipata vizuri, ila shobo nyingi.
Zipo, unajua wengine wanaanza kujiweka mapema. Yaani kwamba da ngoja nijiweke mapema, mshikaji akishafika level hizi anakuwa wangu tena. Yeah.
Sasa mimi nataka kusikia kitu, kuona kitu kimoja kwamba tumeona hapa juzi kati kuwa kuna picha zikienea sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona kuna picha zikienea wewe na Amber Rutty. Unaweza ukatuambia hapa katikati pana nini hapa? Wewe kati yako wewe na Amber Rutty. Na tumeona Amber Rutty ni mke wa mtu.
Bwana Amber Rutty kwanza ni mshikaji wangu, yani best yangu cha kwanza. Alafu labda picha mlizoziona ni picha ambayo tulikuwa katika video ya Babu Tifa. Ni nyimbo ya Babu Tifa inaitwa Ukiinama, hata YouTube ipo, wapi kwenye blog zote ipo. Inaitwa Ukiinama ambayo mimi nilifanya chorus. Kwa hiyo tulikuwa location, sio unajua ukiwa location mzee baba, picha picha vitu vya kawaida, lakini kwamba mimi eti niko katika relationship na Amber Rutty. Kwanza mimi sina dream za kuishi na mtu kama design huyu. Mimi unanionaje mzee baba? Handsome boy, sio siwezi kuishi na Amber Rutty kitu.
Wewe lakini Amber Rutty unamuonaje?
Amber Rutty ni mwanamke tu wa kawaida, yuko normal tu, si unajua. Yeah.
Kwa hiyo pale mambo mengine fresh normal pia.
Hakuna yani kama nilivyokuambia kwamba ni picha ambazo tulikutana katika video ya Babu Tifa, so vitu vingine mimi siwezi kutoka na Amber Rutty. Mimi Mnyamwezi mzee baba.
Lakini ametangaza kuwa ameachana na mtu wake. Na picha zinaonekana zinasambaa na wewe. Hapa naona kama hujafafanua vizuri yani.
Mzee baba nani hao wameachana na yule mume wake?
Weze kama wewe ndio umeharibu mapenzi ya watu.
Kwanza mimi sijui kama ameachana, kutoka mimi siwafuatilii. Yaani sifahamu kama ameachana au inakuwaje. Alafu mimi sina ukaribu nao sana kujua labda ameachana au inakuwa namna gani vipi. Yeah.
Wewe una balaa wewe. Sasa kitu kingine ni kwamba wewe ni mwanamuziki mpya ambao unaingia kwenye muziki wa game ya Bongo Flava, lakini huwa tunaona kuwa wasanii wanapoingia kwenye game huwa wanakuwa wanasema role models. Wewe mtu gani ambaye anakushawishi sana katika muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Bwana Jux. Nampenda sana Jux, yani kiasi kwamba hata ukiniambia albamu yake ni kuimbia na kuimbia. Yeah, nampenda sana mshikaji, napenda, yani napenda anavyofanya harakati zake. Yeah.
Au kwa sababu na wewe pia una zile swaga za Kinyamwezi kama za Jux ama ni aje?
Hapana, sio Jux tu, mimi nampenda Momba, kama unamkumbuka mshikaji mmoja alikuwa anafanya muziki kitambo. Anaitwa Momba hivi, aliimbaga na Dar es Salaam, Miso Sharobaro kama unampata mshikaji. Yeah, namuelewa Momba, namuelewa Jux, namuelewa Mavoko. Ushansoma ni watu ambao mimi na respect sana. Yeah.
Unawaahidi nini watu ambao wamekusikia leo kupitia interview hii PTV Tanzania kuhusu ujio wako, ngoma mpya ambayo itakuhusu wewe Sekoh?
Yeah, bwana ngoma inakuja. Ya, ngoma inakuja inaitwa Sema. Nimefanya studio Babu Tifa, umeona Patitune pale na producer anaitwa Medi au Dar es Salaam. Ngoma kali inakuja. So mimi nachoomba Watanzania wanipokee, wajue thamani jamani ya vipaji sisi watoto wa kitaa, umeona. Na hata kama wakitaka kujua zaidi ninavyovifanya, YouTube channel yangu natumia Sekoh Mario, na hata Instagram no ni follow kwa jina la Sekoh Mario, hata Facebook pia natumia Sekoh Mario kaka. So naomba tu support yao ili nifike.
Bana mfuatiliaji wa PTV Tanzania, huyu ni Sekoh Mario, ni msanii mpya kabisa wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye anashikiliwa na Babu Tifa. Sasa hichi ni kipaji kipya, ili mradi uelewe uwezo wa huyu mshikaji lazima tudili naye, hatuwezi kumwacha hivi hivi yani. Yaani hiyo itakuwa ni kama tumekosea interview. Mzee, Watanzania wanakusikia kupitia PTV Tanzania, waambie chochote hapa.
Yaani niwaambie chochote?
Yaani wafanyie kitu chochote waelewe kile kitu ambacho unacho wewe.
Basi fresh kaka, inabidi tu nifanye kipande cha ngoma yangu mpya ili wapate hamu ya kujua, si unajua? Kwanza nimeshikika pakacha linamwagika, Penzi letu mafuliko yanafulika, my love love makopa kopa yanamwagika. Hii. Ae, basi ubaki na mie, ae, usiwe mbali na mie, ae, utanifanya niumie, ae. Wana vitu kama hivyo mzee baba.
Bana PTV Tanzania, umeona kipaji hiki ambacho kinakuja kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Unaweza ukaangalia mfuatilia top wa PTV Tanzania. Endelea kusupport kijana wako hapa, mambo yaweze kwenda sawa. Kama unavyoona ni kipaji ambacho kimetukuka na kimeshiba kwelikweli. Kisa.
Ngoma ndo yani kipande nilichofanya hapa, hiyo ngoma inaitwa Sema, inakuja coming soon jamani, bonge la ngoma. Kwa hiyo kaeni tayari kulipokea ngoma la msanii wa Babu Tifa au Baba Chibu. Bwana, ngoma tamu sana inaitwa Sema, coming soon, tutaliachia dude na kufanya vurugu zinajua.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.